Yes, karibu sana kwenye Entertainment Release ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinachohusu yale mambo ambayo yana happen kuhusu entertainment hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, lakini Afrika pamoja na duniani kote. Na moja kati ya mchongo ambao tunakwenda kucheck kwa siku ya leo ni issue ambayo imekuwa ikimake headline sana kwa takriban wiki mbili sasa. Issue inayohusu tamasha kubwa la muziki ambalo linaenda kuzinduliwa pale Mtwara siku ya tarehe 24 kesho kutwa, linalofahamika kama Wasafi Festival, ambalo ni tamasha pia linalosimamiwa na Wasafi Media chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia kubwa kuhusu tamasha hili ni kwamba baada ya kutangazwa ujio wa tamasha hili linalofahamika kama Wasafi Festival, kulitokea tafrani fulani na sintofahamu kutokea kwenye tamasha lingine ambalo lilikuwepo awali kabla ya kutambulishwa Wasafi Festival, hili likifahamika kama Fiesta, Tigo Fiesta, ambalo ni tamasha linalosimamiwa na uongozi wa Clouds Media au ambao ni wamiliki wa Clouds TV pamoja na Clouds FM. So baada ya kutangazwa kwa ujio huo wa Wasafi Festival chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, kumekuwa na mambo mengi yakiongelewa, hususan yakipelekwa kwenye lile tamasha la Tigo Fiesta kwamba lilikuwa ni tamasha ambalo halikuwa fursa kwa wasanii, bali lilikuwa na upande fulani hivi wa kuwanyonya wasanii. Tukasikia mara kadhaa hivi wasanii pia na mashabiki wakaongea mambo mengi sana kuhusu ujio wa tamasha la Diamond Platnumz kwamba linatajwa kuwa tamasha ambalo linaenda kuwa mkombozi wa wasanii. Sasa baada ya wasanii wengi kuzungumza na mashabiki pia, ukizingatia kuwa mtu mzima Nay wa Mitego pia alishaongelea kuhusu swala hilo, msanii Dudubaya pia akaongelea swala hilo, Afande Sele pia kama mtu mmoja wa wasanii ambao walizungumzia swala hilo. Lakini pia kwa mara nyingine msanii Dudubaya, huyu anafahamika siku hizi kama Konki Master, kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa tamasha la Tigo Fiesta ni tamasha ambalo limekuwa likiwanyonga sana wasanii, lakini kikubwa anachoshangaa yeye ni kuwa wasanii hawa wanaonyonywa na tamasha hilo walikuwa bado wakilikimbilia tamasha hilo. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, Dudubaya aliandika kuwa kwenye tamasha la Tigo Fiesta wasanii walikuwa wanalipwa 200,000 mpaka 300,000 kwa siku, lakini walikuwa wanapokea fedha hizo bila kuweka vipingamizi vyovyote. Kwa nini wanakuwa wanashoboka na tamasha hilo ikiwa haliwalipi hata kidogo? Pengine ni kwa sababu wanahifadhiwa kwa kupigwa nyimbo zao kwenye vituo vya radio na TV vinavyomilikiwa na waandaji wa tamasha hilo. Amkeni nyie, acheni upumbavu, alisikika Dudubaya akisema hivyo. Ishu hii ya mwendelezo wa kuongelewa kuhusu tamasha la Tigo Fiesta kuwa limekuwa likiwanyonya wasanii limekuwa ni kubwa sana likiongelewa. Pengine linakuwa na asilimia fulani hivi za ukweli, lakini ikizingatiwa pia kuwa hakuna msanii ambaye ameshashiriki tamasha hilo aliyefunguka live kwamba ni kweli kumekuwa na unyonywaji katika tamasha hilo. Tamasha la Wasafi Festival siku ya kesho kutwa tarehe 24 linazinduliwa rasmi pale Mtwara katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, lakini pia tarehe hiyo hiyo ikiwa ni finali ya Tigo Fiesta pale Leaders Club Dar es Salaam. So tamasha lipi ambalo litabang na kuonekana limebamba kinoma noma kuliko tamasha lingine? Tamasha linalozinduliwa kwa mara ya kwanza Wasafi Festival, au tamasha ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu la Tigo Fiesta ambalo linamalizika pale Leaders Club? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia itakuwa poa kama utasogea pale Instagram na ukafollow ile account ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Umeniuliza kwamba wasanii wakongwe wa zamani walikuwa hawapigiwi nyimbo zao, wamenyanyasika, wameshadhulumiwa sana, wakapotezwa kwenye game, wakawa mtaani, lakini wanashangaa eti wanaitwa kwenye tamasha la Fiesta, alafu yalivyo majinga linakubali kwenda hata kwa kugawa vilaki 2 kwa siku moja. Yaani wasanii hawa ni sawasawa na mwanamke ambaye mwanamume hakupendi, anakunyanyasa, alafu akikosa wanawake wengine anakuja kwako kukojoa kwa siku moja, alafu akipata mademu wengine ndio anaenda. Are you mavi? Are you pumbu? Unakubali kwa siku moja? Konki, konki, konki master.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.